Bwana mkubwa, jina ninalolifahamu tu mimi la yule binti ni Aisha. Yaani hivyo hivyo tu Aisha tu basi, hakuna jina lingine la ukoo? Hapana, mimi nalijua hilo hilo tu Aisha. Kule nyumbani kwao sijui walikuwa namuita Aisha Mautamu, ila mimi nahisi Aisha ndio jina lake. Sawa, hata hilo moja linatosha. Aisha Mautamu ana utamu gani yule? Lakini mzee, mimi sitaki tena kuulizwa kuhusu Aisha. Sitaki, kwa sababu mimi na Aisha tayari tushavunja mkataba. Sina mahusiano naye. Sawa, usijali, sitakuuliza tena kuhusu Aisha. Najua unakumbuka utamu aliokuwa nakupa. Hapana, hamna chochote ninachokumbuka zaidi ya vurugu zake tu. Au wapi, kama alikuwa anaitwa Aisha Utamu, lazima ukumbuke tu utamu wake. Leo hii hii yenyewe nimetoka kutambulishwa huko. Nina mtoto mkali, yani akija hapa sokoni wote mtatia saluti. Muongo wewe, kila siku nakuona umeshika shavu na mkumbuka Aisha. Yaani tatizo lako wewe Msukuma, hutaki kuniamini mimi. Sasa subiri, kesho namleta hapa shemeji yako, maana kesho ndo naenda kumchukua kule kwao.
Kwa hiyo Mpemba, hutaki hata nikuguse saizi, si ndio?
Mariam, niache nipunzike, mie nimechoka. Au unataka niende nikalale pengine?
Yaani wewe toka aje huyu binti mwenye upara umeanza kubadilika. Yaani unanibadilikia kweli mimi, wakati tulikuwa tunaishi vizuri tu hapa ndani. Saizi umebadilika, yani umekuwa tofauti kabisa. Unanichanganya.
Hapana, mie wala sikuchanganyi, labda unajichanganya mwenyewe. Mie hapa saizi nina stress hapa. Kwanza nina wasiwasi sana na huo ujauzito wako. Huenda si wangu huo.
Toba. Kwa hiyo wewe Mpemba, huyu mwanamke ndo kakujeza huu ujinga. Yaani kweli unaukataa ujauzito. Huu ni wa kwako na ni wa kwako kabisa, yani copyright. Kama unabisha, subiri huyo mtoto azaliwe. Ni wa kwako.
Hapana, hata siamini mie. Lazima nijichange, nitafute vihela nikapime DNA na wewe. Huo ujauzito mie unanipa wasiwasi, si wangu.
Mungu wangu, DNA tena. We Mpemba, kwa nini unapenda kuchezea hela zako? Huu ujauzito ni wa kwako, hamna haja ya kupima DNA.
Ah, wapi? We Mariamu waonekana kabisa we mtoto wa mjini. Halafu ujanja mwingi sana weye. Lazima nikapime DNA ili nithibitishe kama huo ujauzito kweli ni wa kwangu.
Sawa, wewe si una hela za kuchezea, hamna shida, mimi nitaenda kupima DNA. Baby, nimekununulia suti nyingine, ipo hapo kwenye begi, kesho uivae.
Da, we mwanamke, mbona unanipenda hivi? Ulikuwa wapi toka mwanzo?
We acha tu Moses, yani hapa siku zinavyozidi kwenda mbele nazidi kukupenda tu mpenzi wangu.
Yaani unajua Mwaija, unanipa wasiwasi sana. Yaani sio kwa haya mapenzi, unanipenda sana mpaka nachanganikiwa.
Usijali mume wangu Moses, mimi nitamuonesha nani mapenzi ya dhati zaidi ya wewe sasa. Wewe ndo mwandani wangu.
Mwahija, naomba nikuahidi kitu kimoja mpenzi wangu. Hautakuja kuona na kusaliti au kukuacha peke yako. Nitakupenda milele.
Kweli mume wangu Moses, hata mimi nitakupenda pia katika kipindi chote cha maisha.
Yaani naomba huyo mtoto akizaliwa atukute katika hali hii ya upendo.
Ndiyo, tupendane. Mume wangu Jafari, yani ladha ya penzi ninayoipata kutoka kwako sijawahi kulipata kwa mwanaume mwingine wowote, na I swear sitakuacha.
Sasa mimi kukuacha wewe nitaanzaje Mwantumu, binti mrembo mwenye ngozi nyororo, muda wote unanivutia.
Jafari, kweli ukija kuniacha nitakufa mwenzio, maana kila siku nazidi kukupenda tu.
Sitakuacha, maana wewe umenifunga kifungo cha maisha na hakuna wa kunitolea lehani.
Sawa, tulale basi baby, tutafute mtoto wetu wa kwanza.
Leo itakuwa ndio siku yangu ya mwisho kulala peke yangu. Kesho mapema naenda kumchukua mke wangu.
Kabla sijaenda kupima DNA na huyu mbwa, itabidi niende kwa mganga kwanza. Afu hii DNA naona kama itaniumbua hii.
Mariam, kesho mapema jiandae, nishapata pesa. Tutaenda kupima DNA.